Mathew Marwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia wizara hii. Kwanza niwapongeze sana waziri na watendaji wako wote katika wizara hii, lakini pia nimpongeze kipekee dada yangu kwa awamu iliyopita, Dokta wa COVID, Mheshimiwa Waziri Ummy, kwa kazi kubwa aliyoifanya kipindi kilichopita pamoja na serikali nzima akiwemo Mheshimiwa wetu hayati John Pombe Magufuli pamoja na mama yetu Samia kwa kazi nzuri walioifanya kipindi kilichopita ambayo sasa mama anaiendeleza. Mimi niseme tu kwa kweli hotuba ya juzi ya mama alipokuwa na wazee, nampongeza sana Mheshimiwa wetu Rais kwa moyo huo huo. Mwenyezi Mungu amuongezee sana na azidi kumpa hekima, na sisi tunamuombea sana aliposema kwamba huduma ya afya kwa wazee iboreshwe. Naamini kabisa mama yetu, wewe ni mama, na bahati nzuri ulianza na baba, baba katuacha na wewe. Kwa hiyo tunaamini kabisa wazee hawa wanategemea faraja kutoka kwako, kama ulivyosema Mheshimiwa Rais wetu kwamba huduma hii itaboreshwa. Tunaamini kabisa swala hilo litasimamiwa vizuri. Nikuombe waziri na watendaji wako, Mheshimiwa Rais ametoa maagizo huduma kwa wazee iboreshwe. Sio sasa mpaka aje kuanza kutumbua tumbua ndio muanze kufanya vizuri. Mimi niwaombe sana ili swala mliangalie, kwa sababu hawa wazee pia watoto wao ni wapiga kura wenu na wao wenyewe ni wapiga kura wenu, lakini pia kwa kura za kishindo walizozitoa sasa hivi Watanzania wanasubiri na kutegemea matokeo chanya kwa wabunge wao na kwa serikali yao. Kwa hiyo mimi niseme tu, naamini kabisa Mheshimiwa Waziri pia uliyechaguliwa ni jembe, na naamini kabisa wewe ni mtendaji mzuri, hawa wazee watapata faraja kutoka kwako. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, sasa angalia hili swala la watoto wa chini ya miaka 5 kule kwetu mkoa wa Mara, na haswa katika hospitali nilizokwenda kukutana na malalamiko haya kwamba watoto wa chini ya miaka 5 wanalipishwa wakati watoto wale wanatakiwa wapate huduma bure. Mimi nafikiri sio jambo zuri. Mheshimiwa Waziri, lifuatilie, na ikikupendeza naomba tuongozane nikakupeleke, maana ushahidi ninao na baadhi ya stakabadhi walizolipia mimi nilichukua kabisa, ushahidi ninao, ila tu ukifika usiwatumbue, urekebishe tu mambo ili yakae sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli wananchi wetu wanaumia, tusimamie vitu tunavyokuwa tunaviahidi, lakini pia tufanye kwa kadri ya mapenzi ya Mungu, tukiwa tunajua kwamba kesho ahera tutajibu nini. Sio tu watupigie kura, wakimaliza kutupigia kura Watanzania hawa, vitu vingine tunakuwa kama vile hatuwatendei haki, wakati sisi wenyewe ndio tumeahidi kutoka midomoni kwetu. Lakini pia nishukuru sana tena sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi kilichopita na sasa hivi kwa kutujengea hospitali nzuri sana ya rufaa. Hospitali ile kwa kweli ilikuwa na muda mrefu sana na sasa imejengwa, iko vizuri na imeanza kutoa huduma. Lakini tu kama alivyosema mbunge mwenzangu, Mheshimiwa wetu waziri, tungeomba sana kwa sababu mkoa wa Mara kiukweli ni kwamba ni mkoa ambao mnatakiwa muweke ukae kimkakati, kwa sababu ndio mkoa uliomtoa muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi ile hospitali ya rufaa irekebishwe vitu vilivyobaki, ili kusudi sasa na mkoa wa Mara wale watu wanaojua, maana sisi kule kuna bibi zetu ambao mpaka leo wanajua Mwalimu Nyerere yupo Butiama, hawajui kama ameshakufa mpaka leo. Ukienda kule vijijini saa nyingine wanakuambia sisi tunaenda kumchagua mwalimu chama cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kwa sababu hiyo Basi mazingira yaboreshwe, hata sisi tuonekane kwamba wakina Agnes tunatoka mkoa wa mwasisi wa taifa hili. Kwa hiyo mimi nikuombe sana Mheshimiwa wangu waziri, ufanye kweli. Mimi nakuamini sana waziri, najua utafanya kweli. Lakini kipekee zaidi mimi niseme tu hivi, sasa hivi tumejenga hospitali nyingi sana na nzuri sana, tena za kimkakati zinazoweza kuwasaidia wananchi wengi sana katika sehemu zote, mikoa yote, vijiji vyote. Hospitali zetu jamani ni nzuri sana, lakini vituo vya afya vimejengwa vingi sana. Mheshimiwa Waziri, kama vile vile ardhi walivyokaa kamati nane, basi Mheshimiwa Waziri na wewe pia ukakae chini na waziri au Wizara ya Ujenzi ili muangalie hizi hospitali ziweze kufikika. Mama anataka kwenda hospitalini, lakini sasa unakuta sehemu zenyewe hazipitiki, ni mabonde kuinama. Sasa kama ni mabonde kuinama inakuwaje? Yaani mabonde kuinama anamaanisha kwamba hapa kuna shimo, mara hapa kuna mtaro umekaa vibaya, mara hapajarekebishwa. Kwa hiyo mimi niombe sana, hii serikali yetu naamini ni serikali sikivu, na haya mambo ambayo tunayashauri naamini kabisa yatatekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana mama yetu Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, rais wa kwanza mwanamke Tanzania, kwa mambo haya yote tunayoyasema hapa, mawaziri wake kama watayafata na kuyashikilia, mimi naamini kabisa wakiyatekeleza, na hizi pesa zitoke kwa wakati, sio tu tuwe tunaongea hapa maneno tunasema we pesa mara zimetoka kidogo, mara wakandarasi hawaja.
Asante sana mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.